Zamani kipindi huko kwenu ulikuwa unakula sana.
Mimi?
Eh.
Jamani. Wewe unanisingizia.
Ulikuwa unakula mno.
Yaani ulaji huu unaona kabisa kwamba ninakula vibaya.
Wewe kipindi bado uko mdogo mamako alikuwa anakupigia uchoyo.
Tena mimi kwa taarifa yako nilikuwa nakula vijiko viwili tu. Chakula kitamu.
Tamu wapi? Ulitafuta mtu ambaye anajua kupika.
Kweli kweli kabisa hapa sikufanya makosa. Jua hili? Nakubali.
Au kuongezea mboga.
I say.
Kula.
Nani alikufundisha kupika?
Mama yangu.
Mama yako alikuwa kifaa kumbe. Kwa kweli.
Kipindi hicho?
I say.
Tulikuwa tunapika sana.
Juu ya hili nakubali.
Ngoja nikulishe. Kula bwana. Unakataa chakula changu nilichokipika.
Yaani wife, unajua nini?
Nini tena mume wangu umeanza?
Sasa wife, kuna jambo mimi nataka nikwambie mchana wa leo. Yaani huu msosi huu hapa umenikumbusha mambo mengi sana. Kwanza kamsosi katamu, lakini bi yake kuna mambo najiuliza juu yake waga sipataje majibu. Mara nyingi huwa najiuliza. Yaani yamkini kama nisingekuoa wewe ningekuwa katika hali gani? Maana huduma unazonipa sometimes yenu unanikea, najisikia kama vile niko wapi? Niko mbinguni. Wakati niko hapa duniani mtoto wa mwenzio. Vipi, nini siri yake?
Unajua nini mume wangu? Yaani kipindi tupo shule tulikuwa tunapenda sana kwenda kwa mpishi. Chakula tulikuwa nakipika tofauti kabisa na cha nyumbani kwetu.
Acha wewe.
Labda nilipomalizaga form 4. Ule muda ambao nimekaa nyumbani, nilikuwa napenda sana kukaa jikoni na mamangu. Tulikuwa tunapika, napika rosti ya nyama, tambi, pilau. Kwa hiyo mapishi nimejifunza kutokana na mamangu. Pika alikuwa anapika, anampikia babangu chakula. Kwa kweli sifa zilikuwa zinaenda kwa mamangu. Mpaka na leo hii unavyomuona mamangu, wako wote na babangu. Wako vizuri.
Kwa mfumo huo niliouona kwenye huo msosi, baba mkwe ana faidi.
Baba ana faidi ndio. Na sasa zingatia hayo. Uje ufaidi kama babangu anavyofaidi. Lakini Jomba, napenda nikuulize kitu. Kwa nini uliitwa Jomba?
Ulihitaji kujua Jomba ilitokana na nini? Unajua wife, wakati nimemaliza elimu yangu ya chuo kikuu na kurejea kijijini, vijana wale pale waliniita Jomba. Hii ilitokana na vile nilivyokuwa na share nao katika society, ikiwa pamoja financial na nguvu zangu. Kwa hiyo mara nyingi nilivyokuwa na share nao hayo mambo, nilivyokuwa nashiriki nao katika mambo ya kijamii, wakaniita Jomba.
Kumbe. Mimi nilikuwa najiuliza, ukipita mtaani, Jomba, amepita mke wa Jomba. Sasa mimi najiuliza Jomba nini? Basi na mimi nikachukulia kawaida kwa sababu hilo jina la Jomba na mimi nimechukua kawaida.
Moses, kwa nini wewe mvivu?
Faza, yani siko sawa, bora vitu tuelekee home. Yani siko sawa kivile, nahisi kuchoka hivi.
Toa ujinga Moses, fanya kazi. Biblia yenyewe inasema sio fanya kazi na asili. Fanya kazi mwanangu.
Baba, sasa hivyo kaka yangu Ndamira na mwenyewe aoe, naona amekuwa ndevu zenyewe nyingi na mimi namtaka wifi.
Tena kweli mwanangu. Ndamira mwanangu. Si ukafanya mpango ukaoe.
Sasa baba, sawa mabinti na waona. Lakini unatuona sisi ni maskini. Hata we mwenyewe ukisema kwamba mimi niende nijitegemee, mimi mwenyewe siwezi kujitunza. Sasa nitawezaje kujitunza mimi pia na mke?
Mwanangu usiogope. Mimi kipindi nakuja kuwa nilikuwa sina kitu. Lakini sasa tunaona hata maisha yenyewe mdogo mdogo tunasonga mbele. Ukioa baraka zingine zinakuja mwanangu. Kwa hiyo kote hujazunguka kote hujaona kabinti kweli?
Sawa baba, nimekusikia. Kwa hiyo nyie mnaona nani anaweza kanifaa? Mnichagulie mimi nioe tuone.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Nikwambia nini mdogo wangu? Yaani leo mwalimu alitufundisha darasani sijaelewa chochote kile. Yaani sijui ni kwa nini.
Mawazo yako hayo yanayokufanya usielewe.
Sijui nawaza nini mdogo wangu. Yaani sijui leo nimekuwaje.
Sasa kwa nini?
Sijui. Lakini mimi nachokushauri mdogo wangu usiwe na mawazo. Yaani ukiwa na mawazo sijui kama shule utasoma. Yeye anakushauri tu kazi na masomo. Kuwa serious na masomo.
Sawa, nimekusikia.
Tena kweli brother, Anita wa Makema anakufaa. We vipi? Mbona jau nyingi?
Tena kweli bro, mimi naona Sofia ndo anafaa, yuko vizuri.
Lena anakufaa, yuko poa.
Aisee kaka, dada alichokiongea naona ni kweli. Sofia anakufaa na umri mnaendana. Naweza nikamwita shemeji, maisha yakaendelea.
Kweli wanangu, naona Sofia anafaa kabisa.
Tena kweli brother, naona Sofia ndo apite, yuko vizuri.
Kweli. Apite, apite, apite.
Yuko vizuri.
Yaani hili swala naona ni nyeti. Lakini sasa nikimwambia wife nitamtengua. Sasa nifanyeje? Hebu nitulie kwanza, nitakapopata nafasi nitamwambia ikibidi, kwa sababu ni muhimu, pamoja na kuwa ni la kwangu, lakini pia hata hili linamhusu.
Mume wangu kumbe uko hapa? Nishakutafuta kwenye simu upatikani. Ah, kumbe upo. Sasa mume wangu, mimi nikajua umetoka umeenda kazini. Mbona hujaenda kazini leo vipi? Kulikoni? Alafu naona mawazo yako mume wangu hayako hapa. Kilicho kusibu ni nini? Maana hujaenda kazini.
Wife, hamna kitu. Wewe na amani tu.
Sasa wewe unasema hamna kitu wakati kitu nakiona. Yaani mume wangu, yaani wewe mawazo yako yako mbali sana. Yaani wewe nafsi yako haipo hapa. Yaani kilichopo hapa ni kiwiliwili chako tu. That's why nasema kuna kitu. Wewe umesema hamna kitu, lakini kitu nakiona. Mimi nipo ndani. Wewe ukijisikia kuniambia utaniambia. Sawa?
Jambo ni muhimu sana kumwambia mke wangu, ila bado naenda kuwa na hofu. Lakini kulingana ninavyomfahamu, inaweza kaleta shida ndani ya ndoa. Lakini pia nitanyamaza mpaka lini? Maana ni uhalisia, kazi imeisha, na ndio ilikuwa mtu wa mgongo wa familia. Hebu nimwambie mke wangu, wife.
Karibu Ndamira.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, kilichonileta hapa, bahati nzuri nyie Mungu amewajalia riziki. Kwa hiyo kilichonileta mimi ni kwamba kuna kabinti ninataka kukachumbia. Ila mwenzangu unavyo tujua nyumbani umaskini, sina hata kanguo kwa kwenda nako kumchumbia. Sasa mwanangu, nilikuwa naomba unisaidie, kama una kanguo unistiri mwenzako, nione kama huyo binti naweza kumpata.
Ha. Ah, ndugu yangu. Yaani najua naelewa kabisa. Najua unachokihitaji hapa tayari nishakuelewa. Kwa kusema kweli nguo tayari hapo umeshapata. Nakupatia.
Asante sana ndugu yangu. Maana ningedhalilika.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Muda uliopita kuna swali umeuliza, maana uliona kabisa kwamba nilikuwa siko kwenye mudi. Ni kweli mawazo yako yamekuambia vyema kabisa. Liko jambo limejitokeza, ila kidogo limenipa kigugumizi kufanyaje kukuambia. Kazi, kazi mke wangu, kazi kabisa, ni kazi, kazi, kazi. Yaani naona kigugumizi kukuambia
Kazi imefanyaje?
my work has gone.
Has it gone? How?
Sasa mke wangu, iko hivi, ilikuwa ni juzi kati hapa, tukaitwa ofisini wafanyakazi wote. Kitu ambacho mkurugenzi mkuu alichotuambia ni kwamba kampuni imefanyaje? Imefungwa. Hatukuwa na namna isipokuwa kama mtu mzima inaonekana na busara alitushauri kwamba kulingana na maisha yetu, uwekezaji tuliofanya muda wote tuko kazini, labda pengine kulingana na elimu wengine tulizo nazo, basi inabidi tujipange kwenda kuishi maisha mengine huko tofauti na kampuni ile. Kwa hiyo kazi ndio hivyo ishaisha. Ndio mawazo yangu tangu jana hapa. Naona siko vizuri kwa kweli, siko vizuri. Kazi imeisha wife. Sijui unachukuliaje, utalipokeaje, lakini ndio kweli. Ndio mawazo nilionayo.
Rafiki yako?
Ndiyo, ni rafiki yangu. Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, maana kuna sehemu nishawahi kumkutana. Nilipomkutana nilimwangalia, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nimwambie. Kwa hiyo leo namshukuru Mungu nimemuona. Kwa hiyo dada, nilikuwa naomba tuingie hapo juu nikwambie ninachotaka kuambia. Dada, kwanza simama hapo niongee na huyu kidogo.
Nakusikiliza.
Sasa mrembo, kitu ambacho nataka kukwambia kweli kimenitesa sana ndani ya moyo wangu. Ndio maana nimevumilia, nimeshindwa. Kuna siku nilikuwa silali, sisinzii, unaona? Kwa sababu yako. Kusema kweli mimi nakupenda. Unaona? Tangu yani nikuone nilipagawa. Kwa kweli Mungu wakati anakuumba alipatia. Maana hauna doa, mtoto umeumbwa.
Sawa, nimekusikia. Naomba unipe muda.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Sasa mume wangu, labda kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Unajua nini mume wangu? Cha kufanya, utulize moyo, sawa? Mimi ni wako, tuko pamoja, familia tutaitunza hata kama kazi haipo. Mimi nipo kazini, tutashirikiana. Utakapokwama, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo usije ukajikuta unajiletea pressure za bure. Ukajikuta unajiletea matatizo. Sawa?
Kwa kweli nafurahi kusikia hivyo. Wife, kwa kweli nashukuru kusikia hivyo. Kwa kweli unanitia moyo. Na hili nimeshalipokea. Na sasa napata faraja kwako kwamba utafanyaje? Hutanigeuka na utakuwa tayari kushikamana na mimi katika kipindi hiki kigumu ninachopitia. Umenitia moyo, kwa kweli napata faraja. Najivunia kuwa na wewe.
Muda tena? Sasa muda wa nini? Bahati nzuri unanifahamu. Anyway, tuseme kama muda gani?
Kama muda wa wiki moja.
Sawa mrembo. Ngoja nivumilie hiyo wiki moja. Lakini nilikuwa namuomba Mungu majibu yawe vizuri, kwa sababu yakiwa tofauti na mazuri itaniumiza sana. Okay, mimi nitakuvumilia.
Basi poa, usijali.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Mimi tena tufanyaje kunioa? Wewe unakupa majukumu kama mwanaume?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Je, unatafuta vioo vya kisasa na aluminium yenye ubora wa hali ya juu? Karibu Mtumishi Glass and Aluminium Workshop, mahali ambapo ubora hukutana na ubunifu. Tunatoa huduma zifuatazo: vioo aina zote ikiwemo one way, clear, frosted zenye maua ya kuvutia kabisa. Na kwenye upande wa gundi sasa utapata silput, gundi, silicone and gun. Na kwenye upande wa aluminium tunatengeneza madirisha ya kisasa, milango na meza za kisanii. Mafundi wetu wapo ofisini tayari kukuhudumia kwa haraka na kwa ufanisi. Tunapatikana Isingiro Center mkabala na msikiti wa BAKWATA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 207 304 au 0746 683 183. Delivery tunafanya bure.
Tunatengeneza kwa ustadi. Nyote mnakaribishwa.
Thamani yangu nakutafuta, thamani yangu jitokeze, thamani yangu iko wapi jamani? Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea, na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea,
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu thamani yangu thamani yangu iko wapi jamani?
nitafuta, jitokeze, oh,